Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine ati nakwambia jameni Wakenya tume
Uhuru's Misstep Lands Him in Trouble with ODM Leaders as Party Moves to Block Changes. Former President Uhuru Kenyatta is facing fresh resistance from leaders of the Orange Democratic Movement after the party formally rejected recent leadership changes within the Azimio coalition that followed a meeting they chaired earlier this week. In a letter dated February 5th and sent to the office of the Registrar of Political Parties, ODM objected to what it described as illegal and unconstitutional alteration to Azimio's leadership structure. The party blamed the changes for triggering the current standoff within the opposition coalition. The letter, signed by ODM Executive Director Oduor Ong'wen, stated that a meeting of the Azimio Coalition Council held on February 2nd resolved to introduce major leadership changes without involvement or approval.
Mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi, unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus, sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali.
EBK Online Updates News. Subscribe for more information.